Alright, Bwana Yesu asifiwe mara tena. Tuko tena mahali hapa Tigoi, Kaimosi Yearly Meeting kwa kongamano la vijana VIVOCHAKATUBWA, the joint yearly meetings, na tumefanikiwa kupata neema ya kukutana na kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa Vivochaka ama hiyo ama kongamano la joint. Labda atatuelezea kwamba yeye ni nani na anajihisi namna gani kuwa hapa. Maybe Mr. Chairman, ninaongea na nani na unajihisi namna gani kuwa mahali hapa?
Unaongea na Kenneth Usisa nikiwa chairman wa Joint Yearly Meeting VIVOCHAKATUBWA. Ninajihisi kwa neema ya Mwenyezi Mungu jinsi ametuongoza kuja kutania hapa Tigoi kwa kumtukuza.
Asante sana. Maybe Mr. Chairman niulize, kabla hujakuwa chairman wa Vivochaka, the joint yearly meetings, uongozi wako ulianzia wapi?
Uongozi wangu ulianzia kwa village meeting nikiwa karani wa village meeting ya Mudete village meeting. Nikatoka kwa kuwa karani nikakuja kwa kuwa kiongozi wa quarterly meeting ikiwa Chavakali. Wakati nilimaliza kwa kuwa kiongozi wa Chavakali quarterly meeting, nilihamishwa nikaenda Kisatiru monthly meeting, nikawa kiongozi wa monthly meeting. Nimetoka tu kwa kiongozi wa monthly meeting hadi kwa joint yearly meetings Vivochaka kama chairman.
Asante sana. Na wewe kama chairman wa joint yearly meetings, unajihisi namna gani kuhudumia the yearly meetings zote ni ngapi? Sita. Unajihisi namna gani kuongoza vijana kutoka yearly meetings zote kutoka Bware, Toloi, Vihiga, Kaimosi, Chavakali hadi hapa Vokoli?
Najihisi kulingana na neema ya Mwenyezi Mungu kunipa uwezo na nguvu ya kukutana na hawa vijana wote kutoka Kaimosi, Chavakali, Vihiga, Toloi, Bware na Vokoli. Ni neema ya Mwenyezi Mungu kunipa nguvu ili tukutane nao na tukue pamoja tukimtukuza Mwenyezi Mungu.
Labda Mr. Chairman, ninafahamu ya kwamba wewe ni mtu mzima, ninajua una familia, umepewa cheo kubwa ya kuwa chairman. Unajua kuwa chairman si kazi rahisi. Kwa hivyo nikuulize Mr. Chairman, una balance aje, una balance aje your time between family and ministry?
Kubalance time yangu kati ya family na ministry, kuna wakati Mungu anipatia tu hiyo nguvu. Wakati tuna nafasi ya kufanya kazi ya Bwana, najitolea kufanya kazi ya Bwana. Wakati nataka kufanya kazi ya familia, tena Mungu ananipatia nguvu, nafanya kazi ya familia. Hiyo zote ni Mungu ndiye anapatia hiyo nafasi.
Asante sana. Maybe Mr. Chairman, apart from kuwa kiongozi wa kanisa, unajua hata Paulo katika Biblia tunajua alikuwa mjenga mahema ama yule tent maker kwa kizungu. Labda wewe outside the church, wewe ni nani?
Kabla sijaanza kufanya kazi ya kanisa, nilikuwa nafanya na kampuni ya Mudete Tea Factory. Wakati nilitoka hapo na nikarudi nyumbani, sasa ni mwanabiashara.
Mwanabiashara. Alright. Labda Mr. Chairman nikuulize, ninaamini ya kwamba wewe ni mtu unamcha Mungu, wewe ni mtu unasoma Biblia, wewe ni mtu unafanya mambo mengi sana kuhusiana na mienendo ya Mungu. Labda nikuulize tu swali moja. Unahisi namna gani ya kwamba unahisi namna gani uli waste time yako wewe kumjua Mungu ama you are right with the decision you made?
Kwa upande wangu si ku waste time yote kumtukuza Mungu. Ni Mungu ndiye alinipatia hiyo uwezo na mimi nikajitolea na nguvu zangu zote kumfanyia kazi. Yes.
Asante sana. Wakati ulikuwa unajiandaa ama wakati mlikuwa mnajipanga wewe na wale mnafanya nao kazi kwa mipango ya kupanga kongamano hili. Labda niulize, mambo yalikuwa sawa ama changamoto kidogo ilikuwa?
Katika hizi mipango tuko na changamoto, lakini tukiweka Mungu mbele, hizo changamoto tunafanya nini? Zinaisha. Wakati tunakutana, unaita mikutano, kuna wengine wanakuja, wengine hawakuji, lakini wakati umeamua, Mungu amepitia ndani, unapata mpango zako zote zinatembea vizuri bila wasiwasi wowote.
Na kwa hivyo Mr. Chairman, ninajua wewe kidogo ni mtu umri wa baba, mtu umri wa kama baba yangu. Najua miaka imesonga kidogo. Maybe mahali penye umefikia, changamoto ipi yenye ushai face kwa life yenye ilikuhit hard?
Changamoto lenye nilihisi kwa life ni hali ya kuishi. Wakati nilikuwa nafanya Mdete, nilijipata nimepata accident ya mkono na mashini kakata mkono, lakini kupitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alinilinda na akaniwezesha na akanipatia nguvu, na nikawa nikajihisi kwamba mimi ni binadamu kama wengine na nifanya kazi ya Mungu na nguvu, kwa sababu mahali penye alinitoa mahali pagumu, na niposa niko hapa ninamtukuza Mwenyezi Mungu.
Alright. Labda niulize Mr. Chairman kabla tumalize, wale watu ambao unafanya nao kazi kwa bodi ya Vivo Chaka kama joint yearly meetings. Uhusiano wako nao labda uko namna gani? Are they supporting you fully ama kidogo kuna zile hiccups?
Wale ambao tunafanya nao wananisupport vizuri, wananisupport na nguvu, kwa sababu kuweka kongamano kama hili lazima mpaka mshirikiane wote pamoja ndio hili kongamano likuwa successful.
Asante sana. Labda Mr. Chairman niulize, Biblia inasema katika Zaburi 23, "The Lord is my shepherd." And nikuulize, what is your favorite Bible verse?
My favorite Bible verse, John chapter 3 verse 16.
Aha, inasema namna gani?
For God so loved the world that he gave his begotten Son. Whoever believes in him shall never be perished, but shall have an everlasting life.
Thank you. I've seen you love music. Unapenda sana mziki wa ibada. Kwa hivyo ule wimbo ambao unaipenda, wimbo wa ibada ambao unapenda, ule ukiimbwa mahali popote unahisi ya kwamba huu nao umeongelesha moyo wangu. Ni wimbo upi? Hata kama ni wa Kimaragoli.
Maombi yangu nifike kwako, kani uliobondeka ni wadharau. Mioyo yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Asante sana. Labda Mr. Chairman nikuulize, kati ya Bible study na worship unapenda nini?
A Bible study.
Alright. Kati ya chai na kahawa?
Chai.
Mluya. What is your favorite meal?
Ugali.
Ugali.
Kwa nyama.
Ah. Now, maybe Mr. Chairman niulize, the Bible says, "Be holy for I who call you is holy." Hiyo verse inatoka kitabu gani?
Asiwezi kumbuka vizuri.
Aya, kitabu cha Zaburi mstari wa kwanza unasema namna gani?
Zaburi chapter 1.
Sema hata kwa Kimaragoli.
Tawowe mwai wange sienara kudakamba anzimira usianze kuona mirago ambira yimbe amazi.
Asante sana. Now, asante sana. Now, kuna wakati unahisi ya kwamba unataka kumpa mtu advice. Maybe kwa watu wanakuwatch. Ungependa kuwapa advice gani? Sana sana kwa hawa ma-Gen Z wenye bado wana grow.
Advice naweza patiana kwa hawa vijana ambao wana grow saa hii ni kwamba wamche Mungu ili awaongoze, kwa sababu hii kizazi ambao kiko saa hii ni kizazi ambacho kiko na shida, ambacho kimepotoka kidogo, kimepotoka, but wakiweka moyo wao wote kwa Mwenyezi Mungu atawarudisha na atawarejesha katika njia iliyo njema.
Okay. Now, the last thing you can tell us before tutoke hapa Sunday, maybe your expectations na vile unaona tukiendelea.
Ujumbe wangu hapa Tigoi ni ile theme ambayo imetuleta hapa, walking wisely with a purpose. Wakati vijana wako hapa, wakitoka hapa wakienda nyumbani, watembee kwa njia iliyo njema na hiyo njia ikuwe na manufaa katika maisha yao.
Thank you so much. That has been our chairperson, joint yearly meetings. Ninapenda kuwashukuru sana kwa wale ambao mmetenga muda wenu. Thank you, Mr. Chairman, kutenga muda wako kuwa pamoja nasi na tunashukuru sana. For those who are watching us, kindly subscribe, comment, share na tutakuwa tunabarikiwa sana. Asanteni sana. We meet another time. And kama kuna mtu yeyote yule ambaye angependa kuwa pamoja nasi, kuonekana nasi, you can just contact us and we will be reaching you. Thank you so much. May God bless you. Shalom, shalom.